Timu ya Simlo ndio mabingwa wa msimu huu wa voliboli ya divisheni ya pili baada ya kushinda timu ya Bunge seti 3-1 katika mchuano uliochezwa ugani Nyayo. Simlo na Bunge zimefuzu divisheni ya kwanza ya ligi hiyo. Awamu ya tano ya mashindano ya mchezo wa raga msururu wa wachezaji 7 kila upande wa KCB Met unatarajiwa kufanyika tarehe 4 Jumamosi katika uwanja wa KCB Ruaraka, huku timu 16 zikitarajiwa kushiriki mashindano hayo ya kitaifa.
More than often when you look at how the structure of the Seventh Circuit is planned, is that you have Tier 1 and Tier 2. And Met Sevens being a curtain raiser tournament for the National Seventh Circuit, then we felt that it would be important that we give a chance to that developing player who would like to play with the top performing athletes in the country, all on one pitch.
It's also the official start of our pre-season a platform where established players, rising stars, university, community clubs and elite teams all come together.
It's a 16-team tournament. Teams will be divided into 4 pools of four teams each. The first game will start at 8:30 a.m. and it will run until around 6 p.m. The last game will be around 6 p.m. We've allowed teams to travel or to come with 16 players up from 12 players that are normally required in a sevens tournament.
Shule.